Usikate tamaa kabisa, kwa sababu ukikosa leo haimaanishi kwamba na kesho utakosa. Maisha yamejaa mambo mengi, yamejaa matukio ya kuhuzunisha, yamejaa matukio ya kufurahisha na yamejaa matukio ya kusikitisha, lakini haya yote yanatokea kwa sababu maalum ili tuweze kujifunza. Kinachotakiwa ni kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Mungu aliwahi kuambia Yoshua kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwa na moyo wa ushujaa na ule uwezo wa kupambana na maisha. Najua watu wengi tunapitia wakati mgumu, kwa hiyo muda mwingine tunashindwa kuwashirikisha watu wa karibu, tunapambana kwa sirisiri, lakini mambo hayo na yape muda. Mungu aweze akamjaribu mtu kupita uwezo wake. Kwa hiyo anamjaribu, lakini anampa na mlango wa kutokea. Kwa hiyo kama sio leo utatoka, basi wiki ijayo. Kama sio wiki ijayo, basi mwezi ujao. Kama sio mwezi ujao, itakuwa ni mwaka ujao, kwa sababu hakuna mtu anaweza kukaa kwenye tatizo milele. Mungu ni Mungu wa kuokoa, Mungu ambaye anafanya njia, ndiye Mungu tunayemtumikia. Kwa hiyo mwombe sana Mungu, fanya kazi sana, waheshimu watu, wanyenyekee watu, watii watu, kwa sababu Mungu atawatumia hao wao. Usigombane na watu ovyo. Hauwezi ukasema unampenda Mungu afu unagombana na watu. Unapompenda Mungu unampenda na watu. Mungu akubariki sana kwa hilo. Amen.